Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, we just received bad news and huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Faith Momanyi. Faith Momanyi mnaweza ona ako na mwili kubwa, lakini she is only 19 years old. She is a form 4 leaver and guys, guess what? Alienda akatoka kwa wazazi wake akaenda kusherekea birthday yake na marafiki wake ambao walikuwa watano. Alafu after wamesherekea birthday, yeye akaamua hiyo siku ataenda kwa boyfriend wake, pia boyfriend wake asikie utamu, asikie utamu. So akaenda akalala kwa boyfriend wake, but unfortunately she was pronounced dead the following day. Alipatikana kama amekufia kwa nyumba ya boyfriend wake. Oh my God. It is only sijui kama mmeona hiyo story ya Kamba Icon ama ukipenda Liz Kamene, vile pia yeye aliuliwa akavunjwa mguu alafu akaenda kutupanishwa kwa barabara. Wanawake na wauliza hivi kwamba ni lini tutaacha kuuliwa hapa Kenya? Kwa nini unafikiria tunauliwa kiolela holela? But according to the postmortem of Faith Momanyi, inasemekana kwamba she just lacked hair according to the postmortem. So I can't explain further. Na my sincere condolences to the family and friends of Faith Momanyi. Imagine guys, after sasa babake ambaye ni Atis kuitwa aende akaone. Oh my God, guys, someone is calling me. I'm sorry. Sorry guys, After sasa babake Atis ambaye ni babake, oh my gosh, babake Faith Momanyi, mumeona vile amelia pale Citizen. In fact, aliitwa akaona mtoto wake pale mochari, akaenda akapata mtoto wake amelazwa kwa meza. Do you know guys, she just fainted. After kuangalia tu mara ya kwanza, he just fainted. Like guys, acheni niwaambie, hata kama mnasema kifo ya mtu ikifika inakuanga imefika, huyo mbaba ameongea mpaka nikalia. Yaani amesema ako na watoto wawili na Faith Momanyi actually she had passed with flying colors. Alikuwa na B ama B. Alikuwa na B, imagine. Huyo ule mtoto mwingine wa Atis ako form 4. Babake Faith Momanyi amesema ameuza kila kitu asomeshe mtoto wake. But unfortunately the daughter is no more. Like wazazi, ladies, watoto tuache kupea wazazi wetu hard time. Tuache kuwabebesha mizigo zenye na hawawezi kubeba. Avoid these so-called friends at all time. Avoid like these wababas, masponsors at all time. Sijasema Faith Momanyi ameuliwa na mubaba ama musponye, but I'm telling you because the way at which we are losing Kenyan ladies simultaneously. Yani unaona mtu kama Liz Kamene, mtu ameuliwa na akaenda kutupanishwa kwa barabara akiwa hata hana manguo. Like, why would someone do that? Look at what happened today. Faith Momanyi, babake sahi anatafuta pesa apeleke mtoto university kwa sababu alikuwa amepita sana, only to be found dead in someone's house. She was only 19 years, lakini anakaa mtu wa 40 years. But hiyo haitujali. But juu postmortem imefanywa na imesemekana amekufa kwa sababu ya nini? Amekufa kwa sababu ya air, but the boyfriend is still in custody. Boyfriend wake ameshashikwa, Amezuiliwa kituo cha police station. And let me just read for you guys. This is direct from Citizen TV. So according to Citizen TV, hapa naona wanasema polisi huko Lang'ata wanachunguza tukio ambalo Faith Momanyi, binti mwenye umri wa miaka 19 aliyemaliza kidato cha form 4, alifariki kutatanisha nyumbani kwa mpenzi wake baada ya kusherekea siku yake ya kuzaliwa. Yaani polisi huko Lang'ata wanaendelea na kuchunguza kifo chake kilitokana na nini. Aya, Faith inaripotiwa kuwa aliondoka nyumbani kwa wazazi wake na katika kikundi la watu watano walienda kwanza kwenye sehemu ya starehe maarufu kando ya barabara ya Lang'ata kwa ajili ya sherehe ya siku yake ya kuzaliwa, ambapo walikaa hadi saa 5 jioni. Aha. Wakati kundi hilo likitawanyika, Faith alienda kwa mpenzi wake pamoja na rafiki yake mmoja wa kike. Dakika chache za usiku wa manane, rafiki huyo wa kike aliwaacha Faith na mpenzi wake ndani ya nyumba hiyo. Rafiki yake anasema alijaribu kumtafuta Faith siku iliyofuata kuanzia asubuhi, lakini simu yake iliita bila kupokelewa hadi saa 11 jioni, ambapo mpenzi wa Faith ambaye anaitwa Mark alimpigia simu kumwarifu kuwa Faith amefariki. Majirani wanasema mpenzi wa Faith aliondoka kwenda kazini siku hiyo ya maafa, na alipokuwa akirejea nyumbani mwendo wa saa 11 jioni alikuta nyumba yake imefungwa kwa kutumia ufunguo wa ziada. Alifikia nyumbani hiyo na kumkuta Faith akiwa amekufa ndani ya hiyo nyumba. Oh my gosh. Uchunguzi wa maiti uliofanyika kwenye mwili wa Faith unaonyesha kuwa alifariki dunia kutokana na kukosa hewa na kwamba kulikuwa na kiasi kikubwa cha maji kwenye mapafu yake. Sampuli zaidi zimewasilishwa kwa mkemio wa serikali kwa vipimo vya sumu. Mpenzi wake bado yuko chini ya ulinzi wa polisi. Faith alipata alama ya B katika mtihani wa KCSE wa 2024 na alipaswa kujiunga na chuo kikuu mwaka huu kulingana na baba mzazi. That is what is written. So guys, saa zingine hawa wababa wenye tunaenda kutembelea, be very careful with them. Ukispoiliwa na mbaba, be very careful with them. Mimi nasemanga eri nikose makeup, lakini nijue wakati ambao nitapata makeup hiyo ni pesa yangu. Eri niende nichimbe mtaro pale nipate pesa ya kulipa rent kuliko nilipiwe rent na mubaba. Eri niende niokote maplastic nishuke nywele kuliko kupewa pesa na mbaba na sijui ako na nia gani. Eri nijipeleke nikule mutura kuliko mbaba anipeleke Java, anipeleke KFC, anipeleke wapi, anipeleke Pizzas Inn, anipeleke Chicken Inn, nikule, nikunywe vile nataka, lakini sijui nia yake ni gani. Wachaneni na wababa wa wenyewe, let us try na sherehe muache. Marafiki siku hizi wamekuwa wanafiki. Utaenda kusherekea na marafiki zako, lakini watakuwekea sumu kwenye hilo pombe, watakuwekea sumu kwa hilo keki. Wataenda hata wapeane mapesa mingi because they are after you. Watatafuta jinsi watakumaliza. Kwa hivyo Wakenya, ninawaomba tuache vitu za bure, tuachane na vitu za bure. Wasichana tujitume, like tujitume.
Na kama kuna mali nimeongea vibaya, sijasema Faith Momanyi ameuliwa na mbaba. I'm just giving an advice to my fellow Kenyans ladies. And again, kama nimeongea vibaya, naomba mnisamehe.